Mamelodi wao wana experience kubwa kwenye haya mashindano, ni mabingwa, washazifunga timu kubwa ambazo zinasumbua kwenye haya mashindano kwa hadhi hiyo. Lakini pressure ambayo walikutana nayo wakaja nayo waliondoa wakadeliver ambacho walipaswa kudeliver kwenye huo mchezo. Nafikiri hata Mamelodi wenyewe walikuwa surprise na kile ambacho wamekiona kwa Young Africans leo. So ukiniuliza kwa mchezo kwa ujumla, ni mchezo ambao una hadhi ya kuwa pale kwanza. Lakini pili, we were surprised na ambacho wamefanya Young Africans. Tatu, tumeshangazwa zaidi na Mamelodi ambao tulikuwa tunaamini wana uzoefu zaidi na lakini wamekutana na kitu tofauti hasa kwenye ardhi ya nyumbani. Lakini mashabiki wao nafikiri walikuwa kwenye tempo nzuri sana kwa support, wali deserve kuwafanyia hivyo wachezaji wao na ndio maana wamepata hicho ambacho wamekipata. So to me neno moja tu, solidarity forever. Ukifungwa na kutania, ukicheza vizuri nitakupamba.
Nani Ibwe, ni kwamba mpira wetu umepanda ama Mamelodi wameshuka?
Indeed, inawezekana mpira wetu umepanda alafu umefika hadhi ya ushindani. Siku hizi hatuogopi kucheza na timu yoyote. Hatuogopi kucheza na timu za kaskazini, hatuogopi kucheza na timu za magharibi siku hizi. Yoyote ambaye tunapangwa naye kwenye timu zetu aje. Kwa mfano kama sisi tumeondolewa na timu ya Ethiopia, Bahir Dar Kenema. By then we had a lot of injuries ambazo tulikuwa tunashindwa kuzisema. Ilikuwa inatulazimu tu kucheza kwa sababu tuko kwenye mashindano na ndicho ambacho kilitokea. Lakini kwa sisi tunaamini kwamba ambacho wanakifanya wenzetu Simba na Yanga, hatua kama hii robo finali, taifa lina timu mbili, ni sehemu ya kujifunza kwa sisi Azam Football Club kwanza, kwa sababu ndio timu ambayo inaangaliwa baada yao na timu zingine. Tutaendelea kupambana kuona tunaweza kuachieve vipi nafasi, kwa sababu wakati mwingine lazima uwe na wivu ili ufikie mafanikio.
Inawapa machungu kwamba msimu unakuja.
Of course inaumiza, inaumiza, inaumiza. Inakwaza sana. Lazima uwe wakati mwingine wachezaji wajue kwamba kuna nyakati ambazo mashabiki wanatakiwa wafurahi na nyinyi kwenye nyakati kama hizi. 16 bora, robo finali, nane bora, pengine hata finali. Sio lazima iwe Champions League, hata Confederation Cup. Ni vitu ambavyo tunajifunza kama Azam FC, lakini ukweli ambao haufichiki ni kwamba inaumiza. Yaani inakwaza, inaumiza 100% kuona timu zingine za hadhi yetu ambazo tunaweza kuzifunga kwenye ligi zinafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, alafu sisi bado tupo. So next time I think we'll be in better position.
Kwa matokeo tuliyopata mchezo wa jana na leo, unaona nafasi ya timu hizi kusonga mbele?
Definitely. Kufungwa 1-0 sio kitu. Kufungwa 1-0 kwa Simba sio kitu kwa aina ya timu ambayo kwa timu ambayo wamezoea kucheza nayo, na kama jana wameonyesha mchezo mzuri, ilishindikana kupata nafasi ambazo wangezibadilisha kuwa magoli. Walipata nafasi nyingi. Lakini kwa Young Africans kutoa draw goli moja tu akiwa ugenini linamtosha. Kwa hiyo ndio objective ambayo anatakiwa kwenda nayo. Simba naye akajitutumue, kama atapata goli maana yake ngoma itakuwa imekaza, alafu mwenye timu bora zaidi asogee mbele. Lakini inawezekana timu zote kwenda.
Asante.
Yo.